Mara baada ya Single Again, wimbo kutoka kwake Harmonize kufanya vizuri sana, baadaye alikuja na short film ambayo ni teaser alituonyesha, ambayo itakuwa inahusu maisha yake ambayo ameimba kutoka kwenye hiyo nyimbo ya Single Again, ambako tunajua Single Again inaonyesha ama ambapo tunajua Single Again inazungumzia maisha yake ambapo alikuwa na mahusiano, baadaye mahusiano yakavunjika, ndio maana yuko single. Sasa short film nasema tayari imekwisha toka na ipo tayari, teaser tumekwisha iona. Ila kupitia Insta story ameweza kushare nasi na kuandika maneno yafuatayo. Harmonize ameandika kwamba Single Again short film imetoka, story iliyoko humo ndani haihusiani kabisa na uhalisia wa maisha yangu. Story imetungwa na kuongozwa na director Kenny. Aliwaza nini sijui kwa kweli. Upande wangu sijawahi kumhadithia yoyote what happened. Kifupi sikutaka hata ushauri wowote, ila siku nikilewa, akaweka emoji za kucheka akasema uwi. Watu wengi wametafsiri sana kwamba hicho ambacho amekiandika Harmonize ni kwamba Single Again haihusiani na maisha yake ya mahusiano ambayo yalivunjika kabla ya wimbo huu. Tunafahamu kwamba kabla ya wimbo huu wa Single Again, Harmonize alikuwa katika mahusiano na Kajala, na baada ya kuachana na Kajala ndipo akaja na wimbo huu wa Single Again. Sasa anasema kwamba wimbo huu ama story ya wimbo huu katika hiyo short film haihusiani kabisa na mahusiano yake na maisha yake kwa ufupi. Director Kenny ndo ameitunga na kuiongoza hii filamu. Sasa wengi wametafsiri kwamba story ya maisha yake ni yeye na Kajala, na ndio maana anasema hakumhadithia yoyote kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lake yeye pamoja na Kajala, na hata hiyo story haihusiani kabisa na maisha yake yeye na Kajala, lakini anasema siku akilewa, akasema ui. Sasa wengi wamesema kwamba pengine Harmonize siku ambayo atalewa ndio ambayo atazungumza nini hasa kimetokea mpaka yeye na Kajala kuachana, ama nini hasa kimetokea kikafanya wao kufarakana pamoja na mpenzi wake wa zamani Kajala. Wengi wametafsiri hivyo, lakini Harmonize hajaweka wazi kabisa. Wewe unadhani nini hasa anakitafsiri kutokana na hicho ambacho amekiandika msanii kutoka lebo ya Konde Music Worldwide na CEO wa record label hiyo? Hii ni kutoka katika Insta story ya msanii Harmonize, na hii ni Vimba Media. Mimi naitwa mtaalamu Jadezi Ali Shentembo, they call me Jado. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.